Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu mfuatiliaji wa page yetu ya KGC Youth Church. Sisi ni vijana tunaompenda Mungu na tuna malengo ya kwenda mbinguni, na ndio maana tupo tumechagua njia hii. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye unampenda Mungu na unatamani siku moja umuone Mungu kwenye maisha yako. Karibu sana. Sisi tunatoka katika kanisa la TAG Kijichi Gospel and Worship Center. Kanisa lipo Mbagala Kuu, na kama uko sehemu yoyote, nenda kwenye Google kwenye simu yako, andika TAG Kijichi Gospel and Worship Center Magengeni. Utaona kanisa litakuja na picha kubwa, utaiona kama inavyo display hapo kwenye hii video. Hapo kuna namba ya simu na kuna maelekezo mengine. Karibuni sana tujumuike pamoja. Lakini pia ukisha search hivyo unaweza ukapata direction, ukaelekezwa, ukafika mpaka kanisani. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu haya ya misingi 16 ya imani. Ni muhimu sana. Tupo msingi wa tatu ambao unasema Yesu ni mwana wa Mungu na ana sifa zote za uungu. Kwa hiyo tumejifunza sasa. Kuna maswali mawili ambayo leo nataka niyajibu, alafu tuendelee na program zingine. Lakini pia nichukue fursa hii kuomba msamaha. Hatukuweza kuposti Jumatano kwa sababu simu yangu ilipata shida ambayo nilikuwa natumia ili corrupt. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi nikawa nimeshindwa kuposti hilo somo, ila nilisha rekodi. Baada hapo nikaiflash simu. Kwa hiyo unajua ukiflash simu kila kitu kinaondoka, lakini imenibidi nitengeneze somo kwa upya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa nafasi hii ya kujifunza tena. Karibuni sana. Tunaamini hizo changamoto Mungu atakuwa amesaidia kupata ufumbuzi. Basi hebu tumshukuru Mungu, tuingie kwenye kipindi cha leo. Mungu nakushukuru wakati tunataka kujifunza. Masikio yetu, macho yetu, mioyo yetu ipo kulisikia neno lako na kusikia sauti yako ikituelekeza. Karibu Roho Mtakatifu, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yetu. Tufundishe, tuelekeze kwa ajili ya utukufu wako. Tuimarishe katika jina la Yesu. Amen. Okay, kwa hiyo kulikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza lilikuwa linasema, aliuliza Isaya Jefferson. Sema kuna kwenye kufundisha nilisema hakuna aliyewahi kupaa kwenda mbinguni au hakuna aliyefanya kitu ambacho amekifanya Yesu, hakuna mtu mwingine ambaye amefanya. Hasa nilisema kwenye tukio la kupaa kwenda mbinguni. Sasa akauliza swali kwamba vipi kuhusu Enoko na Elia ambao Biblia nao inasema tukio hilo linalofanana na hao la kupaa. Vipi kuhusu wao? Na kuna tofauti gani kati ya kupaa kwa Yesu na kupaa kwa hao wawili? Tuingie kwenye kujibu swali. Sasa ni kweli kweli kabisa. Mfano Enoko ukisoma katika Mwanzo 5:24 anasema Enoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Enoko alitwaliwa na Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza na ule wa 11. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Elia mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Elia alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Mstari wa 11. Ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Elia akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo umeona ni kweli Enoko alitwaliwa na Mungu. Alitwaliwa na Mungu, akaenda pamoja na Mungu. Na Elia naye alipandishwa na upepo wa kisulisuli akaenda mbinguni. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa kuna utofauti gani? Tuangalie huu tofauti. Kwanza, Elia na Enoko walikuwa ni wanadamu wa kawaida kwa 100%. Walikuwa ni wanadamu ambao wana familia, wana wazazi, wana familia kabisa. Kwa hiyo walikuwa ni wanadamu kabisa. Lakini walikuwa wamebeba kusudi la Mungu ndani yao. Kwa hiyo walifanya kazi ya Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwa kipindi hicho, kwa kumpenda sana Mungu, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa kumhofu Mungu kwa kicho, kiasi kwamba Mungu akapendezwa nao na hawakufa, Mungu aliwatwaa. Sasa utofauti wao na tukio la Yesu ni upi? Yesu ni Mungu, wale ni wanadamu. Yesu ni Mungu na Yesu ametoka mbinguni na Yesu alipaa mwenyewe mbinguni kwa sababu yeye ni Mungu na wakati wake na misheni yake ilikamilika hapa duniani. Lakini utofauti mwingine ni kwamba Yesu yeye ameenda mbinguni kwa Baba kwa misheni ya kutuandalia makao. Ndivyo Biblia inavyosema.
Kwamba ameenda kutuandalia makao. Kwa hiyo Yesu yuko mbinguni kabisa kwenye ile mamlaka ya uungu ambayo nimeisema ya Utatu Mtakatifu. Yesu yuko pale kwa sababu yeye ni Mungu. Na udhihirisho kwamba Yesu amefika mbinguni tunaopata kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba yanipasa mimi niondoke, katika Yohana 16 mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi naenda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hiyo alisema ataenda kumuomba Mungu atuletee msaidizi. Kwa hiyo Yesu yuko mbinguni, na ndio maana tayari sasa hivi kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ishara kwamba Yesu yuko mbinguni. Sasa amerejea majukumu yake ya kama mwana akiwa mbinguni. Na habari ya Henoko na Eliya, Biblia haijaeleza sana na hatuna ushahidi, lakini tunaweza kujifunza kitu kutoka kwenye tukio la yule Lazaro na tajiri. Lazaro na tajiri, naweza kutafuta hapa haraka haraka. Na tuna hiyo habari wengi tunaifahamu, habari ya Lazaro na tajiri, kwamba tajiri yule Lazaro alikuwa anaenda kula makombo chini ya tajiri. Kwa hiyo inaonekana yule tajiri kuna vitu ambavyo si mapenzi ya Mungu ilifanyika kwake, na yeye akala raha duniani akasahau kama ana wajibu wowote ambao anaweza kufanya. Baada ya kuondoka, Lazaro alikuwa ni pamoja na umaskini wake alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo sasa walivyoondoka, Biblia inatuonyesha sasa wakiwa upande wa pili, ambapo ye Lazaro alikuwa yupo kifuani mwa Abraham baba wa imani. Lala yule tajiri alikuwa kwenye mateso. Kwa hiyo kwa mfano huu ambao aliutoa Yesu, tunaweza kujifunza kwamba inawezekana pia Henoko na Eliya, kwa sababu wao ni wenye haki, inawezekana nao wapo kwenye hilo eneo ambalo tulimuona Lazaro, tulimuona Abraham, wakati wakisubiri ule mji mpya ambao unaandaliwa, yale makao ambayo watakatifu wanaandaliwa. Kwa sababu moja ya kazi ambazo Yesu ameenda kuzifanya mbinguni ni kutuandalia makao. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni ahadi ya Roho Mtakatifu na kutuandalia makao. Baada ya hapo tutajifunza vitu vingine huko mbele ambavyo vitafanyika, ikiwemo kutakuwa na unyakuo, kutakuwa na vipindi vya dhiki kuu, kutakuwa na utawala wa miaka 1000 wa watakatifu duniani, kutakuwa na hukumu ya mwisho. Kwa hiyo kwenye hayo matukio yote yanafanyika kwa la kwanza la Roho Mtakatifu limefanyika, sasa makao yanaandaliwa. Kwa hiyo katika kipindi ambacho makao yanaandaliwa, Henoko alitwaliwa, Eliya amepaishwa, lakini hawajafika mbinguni na hatuna ushahidi wa kwamba wapo mbinguni. Lakini kwa kupitia ule mfano nimekuambia, tunaweza tukapata kitu kwamba inawezekana na hawa kwa sababu ni wacha Mungu, wana sifa za ucha Mungu kama ambazo ametajwa Lazaro mwenye kwa sababu ya maisha yake yupo kule. Kwa hiyo na yeye inawezekana yupo hiyo sehemu ya tulizo ambayo haina mateso, lakini sio sehemu ambayo watakatifu watakaa kwa sababu hiyo inaandaliwa. Na kuna neno la kitaalamu linaitwa toharani na kuzimu. Kwa hiyo yule tajiri alikuwa kuzimu ndogo, sehemu ambayo wanaendelea kupata mateso kipindi wanasubiria hukumu, na hawa wanawezekana wako. Kwa hiyo tofauti ni huo, Yesu yuko mbinguni na hawa wako hiyo sehemu. Ndio maana nikasema hakuna aliyepaa zaidi ya Yesu, kwa sababu Yesu amepaa, yuko mbinguni. Hawa wapo hiyo sehemu ambayo Biblia haijaweka wazi sana. Tumepata tu kwenye huo mfano mmoja kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilikuwa swali la kwanza. Nafikiri litakuwa limejibiwa vizuri. Swali la pili lilikuwa lina mtu akauliza akasema, sasa kama Yesu ni Mungu, kipindi anakufa nani alikuwa anaongoza dunia? Unajua binadamu tunawaza, tunafikiri. Kama kuna ni sawa na kuna mtu alijiuliza swali, yaani anataka kunitega, anauliza Mungu anaweza yote? Nikamwambia ndio, Mungu anaweza yote. Akasema, je, anaweza kuumba jiwe kubwa ambalo hawezi kulibeba? Ukisema hawezi, anakuambia sasa kwa nini umesema Mungu anaweza yote? Ukisema anaweza, sasa kwa nini anawezaje kuumba hilo jiwe ambalo hawezi kulibeba? Ni swali la mtego. Kwa hiyo tusiingie kwenye mtego. Kwenye hili jamani, Biblia imeweka wazi, njia za Mungu hazichunguziki, mawazo yake si kama yetu.
Njia zake ziko juu sana. Na Mungu alivyoweka mpango wa kuja duniani ili kutukomboa, alitengeneza kila kitu in order, kila kitu kwenye njia yake. Ni sawa, kuna saa unaweza ukawa unaendesha gari ukiwa barabarani ukaachia mikono usukani ukafanya kitu kingine kwa muda mfupi, ukiwa umeshajua kabisa nikifanya hivi gari haitahama au haitatokea madhara, kwa sababu unafahamu kila kitu. Lakini kujiuliza kwamba mtu anaweza kajiuliza hivi, ukiachia usukani kwenye gari kitu gani kinatokea? Au mtu anaendesha baskeli ameachia mikono. Kwa hiyo Mungu alishajipanga kwenye kila kitu. Tusijiingize kwenye mtego wa kuanza kupinga na kukosoa vitu vya namna hiyo. Mungu alishaweka mpango wa kila kitu. Hakuna kinachoshindikana. Na ndio maana akaja duniani. Ingekuwa haiwezekani asingekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndo alikuwa anaiongoza dunia katika kipindi hiko. Njia zake hazichunguziki. Mawazo yake yako juu mno, fahamu zake hazipimiki. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikushukuru Mungu sana. Hayo yalikuwa majibu ya maswali ambayo yameulizwa. Tuendelee kufuatilia, tuendelee kusubscribe, endelea kushare kwa wengine, na karibu tena kwenye ujumbe wa wiki hii. Mungu awabariki sana. Wacha nimshukuru Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri wa kujibu maswali ambayo yaliulizwa au watu walijiuliza. Katika kipindi hiki yamkini pia watu wamepata vitu vingine vipya vizuri vya kujifunza. Basi Bwana, nazidi kuweka mafundisho haya mikononi mwako na yafunika kwa damu yako ya thamani, uyatunze wewe. Usitokee upotoshaji kutokana na mafundisho haya. Kayalinde wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu kafanye kazi ya kuelekeza, ya kuongoza watu kwenye kuitumia mafunzo haya na elimu hii, kukujua wewe, kuishi maisha ya kukupendeza wewe na kuishi maisha safi mbele zako hata tukuone wewe. Bwana, usiache kushughulika na tatizo na hitaji la mmoja mmoja ambaye anaangalia hii video au anasikiliza kwenye earphone zake. Mfalme wa wafalme. Bwana, wengine watakuwa na magonjwa sugu, wengine wamekata tamaa, wengine wana stress. Nalituma neno lako kama dawa, kama uzima, kama afya. Nalituma neno lako kama chakula, likaondoe kila shida kwenye miili yao katika jina la Yesu. Amen.